Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora amesema katika kipindi hicho mwananchi yoyote atakayevunja sheria atachukuliwa hatua za kisheria. Jibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, amefahamisha kuwa kupitia afisi ya Mufti na maimamu wamesisitizwa kutoa hotuba za kuwakumbusha waumini umuhimu wa kuupa heshima mwezi wa Ramadhani.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu mama kwamba serikali imekuwa ikifanya jitihada za makusudi kupitia ofisi ya Mufti kutoa elimu pamoja na mambo mengine, kutoa elimu inahusiana na swala zima la mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo elimu imekuwa ikitolewa kupitia vyombo vya habari kama television, kama radio na kadhalika. Kwa hivyo elimu inatolewa na vile vile wakati mwingine huwa wanapita baadhi ya wilaya kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, elimu inatolewa na itaendelea kutolewa. Kubwa zaidi nilichosema kwamba elimu inatolewa na tutasisitiza zaidi elimu hiyo kutolewa kama ni ukumbusho.
Wakati huo huo, Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mheshimiwa Mohamed Ahmada amesema wizara haina taarifa ya watu wanaochukua kifusi katika mahandaki yaliyo wazi ya Kombeni na Dimani na kuahidi kulifanyia kazi tatizo hilo. Aidha, amewataka wananchi wa jimbo hilo kuwa walinzi wa mahandaki hayo ili kuzuia watu kuchimba kifusi bila ruhusa ya serikali.
Suala hili tumelipokea na kuahidi kwamba tutalifanyia kazi. B. Mheshimiwa Spika, wizara yangu pia kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, pia na Wizara ya Ardhi kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, tutahakikisha kwamba tunafukia mashimo hayo kwa kupanda miti mara tu pale fedha zitapopatikana. Asante Mheshimiwa Spika.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamepitisha bajeti ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya SMZ kwa mwaka 2017-2018.
Sasa naomba kutoa hoja kwamba baraza lako liyakubali makadirio hayo. Naomba kutoa hoja.
Wanaokubaliana na hoja hiyo wanyoshe mikono. Wale wanaokataa, wanaokubali wameshinda.
Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.